Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe tu ya kwamba ni siku mbili pekee zimejiri tangu kuweza kutokea tukio ama kuweza kutokea tangazo kutoka kwa BASATA, kwa maana kwamba Baraza la Sanaa nchini. Kwenye posti ambayo iliweza kupostiwa siku mbili zilizopita ni kuhusiana na kufungiwa kwa msanii wa muziki ambaye ni Babu Kisauji ama kwa jina lingine na kuweza kujulikana kwa jina la Babu wa TikTok. Kupitia kwenye posti ambayo Baraza la Sanaa la Taifa liweza kuiposti, walisema kwamba taarifa kwa umma, kufungiwa kwa msanii Sefu Kasim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok kwa kosa la kiukwaji wa maadili. Taarifa ikaongea zaidi kusema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 ya maboresho na maboresho yake ya mwaka 2019 ina mamlaka ya kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kifungu cha kwanza mpaka cha 8 na kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa kwa mwaka 2018. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 2024, Bwana Seif Kasim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na kiukwaji wa maadili akiwa kama msanii aliyesajiliwa na BASATA ama na Baraza la Sanaa la Taifa kwa namba BST 9684 2023 2154. Ukiukwaji huo wa maadili kwa kinyume cha kanuni namba 25 ya Baraza la Sanaa la Taifa ya mwaka 2018, mwongozo na uzingatiaji wa maadili katika ngazi ama katika kazi ya sanaa ya mwaka 2023. Baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kujiridhisha kuwa alitenda kosa la kimaadili, umefikia maamuzi yafuatayo: kumfungia Babu Kisauji kutokujihusisha na kufanya kazi ya sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024, sambamba na kumtoza faini ya shilingi milioni 3 kwa kitendo hiko ama kwa kosa ambalo alilolitenda. Na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV huenda kawa unajiuliza kwamba kipi ambacho kimempelekea Babu Kisauji ama Babu wa TikTok kuweza kufungiwa. Na studio nipo na moja kati ya wachambuzi wa masuala mazima ya burudani, tungeweza kuichambua kile kitu ambacho kimeweza kumkuta Babu Kisauji ama Babu wa TikTok kuhusiana na kile ambacho kimemkuta. Kumekuwa na comment nyingi tofauti, kila mtu anaongelea kwake kuhusiana na kile ambacho kimedaiwa kufungiwa kwa Babu Kisauji. Wengi wanaonyesha kama kutokuridhishwa, japo kwamba wanasema msafara wa mamba na kenge wapo. Wengine wanaonekana kama vile wamefurahishwa na kitendo ambacho BASATA wamekifanya. Mwenzangu, unasemaje hiki kitu ama hii taarifa ambayo BASATA wameiposti kuweza kumfungia Babu Kisauji, unahisi wamemuonea ama alistahiki kupata adhabu hii sambamba na kufungiwa? Karibu.
Cha kwanza, BASATA kama BASATA ipo kwa ajili ya kutafsiri sheria na BASATA ipo kwa ajili ya kulea wasanii, si kama tuko pamoja hapo. Kwa hiyo linapotokea jambo, msanii ambaye yupo katika kioo cha jamii na anaonekana na anajulikana anafanya vitu ambavyo haviendani, vinaenda against na maadili, lazima basi wamuite waweze kumuelewesha na kuweza kumpa adhabu yake. Kuna wengine unakuta wanaenda na wanaelekezwa tu na wanakubali, kama ni mwanamuziki mfano ana video ametoa na video ambayo haina maadili, ana video ipigwe pini na anaelekezwa namna ya kufanya vitu kama hivyo, kila kitu kinakaa sawa. Lakini ukiangalia ile video sawa, kwa walioiona umeona kwamba unaona kabisa kwamba ilikuwa inaenda against vile, lakini kama ni mchunguzi vizuri wa matukio utaona kabisa katika lile tukio yeye mwenyewe Babu Kisauji alikuwa hataki kufanya lile tukio, ni design kama alifosiwa kufanya lile tukio. Umeona? Kwa hiyo BASATA alichokifanya wao siwezi kusema wamekosea au wamepatia, lakini wao wanaweza kusema kwamba wameitafsiri sheria na wameweza kuadhibiwa kwa ajili ya sheria. Yep.
Mimi najaribu kuangalia faini ambayo wamemtoza milioni 3 sambamba na kifungo cha miezi 6. Naona milioni 3 ni nyingi. Ni kwa sababu kwamba ndo kanuni zimeshawekwa ama kitendo alichokifanya ni kikubwa sana? Wewe unaonaje hiki?
Milioni 3 ni pesa ya kawaida.
Pesa ya kawaida. Kuna watu walifungiwa, wameambiwa walipe milioni 10. Umeona bana, japokuwa walikuwa sehemu nyingine. Lakini kwa msanii kumfungia miezi 6 kujihusisha na kutokujihusisha na kazi za sanaa yake ndani na nje ya nchi, miezi 6 ni mingi sana kwa msanii. Anakula nini? Ukizingatia sanaa ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo milioni 3 tusiangalie sana, tuangalie hii miezi 6 aliyopigiwa pini. Tunafahamu vizuri kwamba kama msanii inakuwa inampoteza. Tuliona kwa Gigy Money miezi 6 Gigy Money alipotea na mpaka sasa hivi bado hajarudi. Kila akijaribu kurudisha miguu yake bado. Umeona? Kwa hiyo miezi 6 kwa msanii ni mingi kutokujihusisha na sana, kwamba asipige hata show. Anatakiwa nyumba labda aimbe nyumbani kwake chumbani peke yake, aonekane na mtu na asijirekodi. Umeona? Kwa hiyo msanii inakuwa inamkata ile. Kwa hiyo milioni 3 ni jambo la kawaida, lakini miezi 6 ni mingi sana kwa msanii, inampoteza. Yep.
Tujaribu kuichambua ile video ambayo Babu Kisauji alikuwa ameifanya. Unasema kwamba Babu Kisauji anaonekana kama vile ni mtu ambaye hajaridhika kufanya na kile kitendo ili hali alikuwa anafanya. Watu wengi kama wamemtupia lawama yeye Babu Kisauji, yeye ni mtu mzima alafu anafanyiwa video kama vile na yule binti. Kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unaona kama kweli yeye alikuwa ni mtu ambaye hajaridhishwa na kile kitu ambacho kinafanyika, unahisi kwa nini asiinuke ama kwa nini asikatishe ama kwa nini isingezuiliwa kwamba isipostiwe ile video?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Yule anamuita babu lakini ni mwanaume. Ushanifahamu vizuri. Na hamna mwanamume mzee. Mwanaume azeeki ile wangu. Ushanielewa? Kwa watu wengi kwanza wameiona video kwa ufupi. Sio, unanielewa vizuri? Video iliyo trendi sana ni kipande tu kwamba yule binti amemkalia Babu Kisauji. Ushanielewa vizuri? Lakini video ndefu mimi nimeiona full kabisa na dakika nyingi tu. Ushanielewa vizuri? Ilianza wao walikuwa kwenye kutumbuiza. Yule ni msanii bana. Ni mtu anaimba mahadhi ya taarab. Umeona bana? Kwa hiyo alialikwa ile sehemu kwenda kufanya kazi ya sanaa. Ushanielewa vizuri? Kwa katika kutumbuiza kwake, yeye alikuwa amekaa chini pembeni, watu wanapiga kibao kata. Umeona bana? Yule binti alikuwa amemkalia kwa juu, sawa? Yule binti alikuwa amemkalia kwa juu, ni alianza kucheza tofauti na pale alipokuwa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku akainuka, manjonjo alivyozidi sasa tayari maruhani ameshampanda, ndiko akatoka kwenda kumkalia nani? Babu Kisauji. Ile step anakwenda kumkalia Babu Kisauji. Babu Kisauji alikuwa anataka kama kumzuia hivi, lakini akakuta mtoto yenyewe ni mtoto wa 2000. Umeona bwana, sababu ni miti mdogo kabisa. Akakuta tayari amesha mhaga, ameshamkalia pale. Ambapo alikuwa amekaa kwenye kiti Babu Kisauji. Akaanza kumkatikia. Yule ni mwanaume bana. Ushanielewa vizuri. Hata kama ni babu kama unavyoona vile, lakini bado ni kijana na nguvu zake yule. Umeona? Kwa lazima mwili ustimulate yule. Umeona? Kwa jambo la haraka haraka tu la kawaida huwezi tu kumtoa from nowhere. Ushanielewa vizuri. Yule ni mtoto na pale kwenye kujirekodi. Either way watu wamekaa na rekodi pale, akakurekodi yeye. Umeona? Watu wamekaa na rekodi. Umeona? Kwa hiyo kuna wengine unakuta na rekodi wanakaa nazo for fun. Kuna wengine ndio unakuta na rekodi mradi tu wapate trending, unakuta waenda wanazipost au wanampa mtu anaweza kufanya kuposti. Lakini yeye kama yeye angekuwa kwamba yeye mwenyewe ni mtovu wa nidhamu, basi angeweza kurekodi yeye kama yeye. Lakini yeye kama yeye hakuweza kurekodi. Kwa nini hakuweza kurekodi? Kwa sababu anajua hiki kitu si sawa. Umeona? Lakini watu wengine wanarekodi kwa sababu ile alienda kufanya show pale. Kwa watu wanaona kama vile ni mtu anajulikana, watu wakaanza kumshoot. Kwa hiyo kikawaida na yeye mwenyewe stimulate sababu Marwan ameshampanda, nywele zinamsisimka namna hiyo kutokana na yale manjonjo alikuwa anafanywa na yule mtoto. Umeona? Mara afanye hivi, mara afanye hivi, mwisho wa siku lakini aliweza kumtoa yule mtoto. Mtoto akaondoka, Babu Kisauji akaendelea kukaa kufanya harakati zake za kimuziki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakuwa na utayari wa kufanya ile tukio, lakini kutokana na vishawishi ambavyo amevikutana navyo kwa yule binti imempelekea afanye vile. Yeah.
Nimejaribu kusoma comment nyingi sana za washabiki wetu ama wafuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Wengi kama wanaonyeshwa kumtupia lawama Babu Kisauji ama Babu wa TikTok. Wengi kama wanamtukana hivi. Unahisi kuna hizi lawama ambazo Babu wa TikTok anapewa, anastahili kupewa ama ni makosa ambayo mtu yote ambaye anaweza kuyafanya?
Makosa kama hayo ni mtu yoyote anaweza akafanya. Na ukisikia mtu anatoa lawama kitu fulani, anatoa lawama kwa ajili ya mtu fulani kafanya hivi, umeona bana, wewe pia wewe ukiangalia una ndugu wewe. Unaelewa vizuri, hata kama ndugu zako sio mastaa, sio kioo cha jamii, lakini yanaweza akatokea hayo ya kutokea. Yule imekuja vile imeenda viral kwa sababu yule ni anajulikana na ni kioo cha jamii pia. Umeona, mimi namfuatilia muda mrefu sana toka enzi ya Bablum. Umeona, nafuatilia sana kitambo toka enzi ya Asu, kina Buli Misambano huko. Ushanielewa vizuri. Kwa unaona kabisa kwamba Ni mtu ambaye wa muda mrefu. Kwa nini asiyafanye hayo nyuma? Ina maana ndo sasa umekuja sasa hivi aje afanye. Ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye ana familia yake, unaelewa vizuri. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vya ovyo. Ila yule ule ni ushawishi ambao unatokea kulingana na mazingira uliopo. Hata wao ambao wanamtupia lawama katika comment na nini, wao haijawahi kuwakuta, lakini ingewakuta hivyo. Ila mimi ningeona zaidi kabisa na yule binti naye angewajibishwa, kwa sababu sawa umemwajibisha huyu kioo cha jamii, lakini yule binti ndio alifanya nini? Alifanya ule ushawishi.
Lakini binti kama raia na anawajibishwa vipi na Baraza la Sanaa?
Raia kama raia, kuna sheria za kwenda kinyume na mitandao, kuna sheria za mitandao tunaona sawa, lakini hii imeenda sana kwa watu ambao ni maarufu. Unakuta mfano mtu fulani akiposti tayari ameshaitwa, ameenda kujielezea. Mtu fulani akiposti anajulikana, lakini unakuta kuna watu wengine, kuna connection ilitembea hapa ya mdada fulani, siwezi kumtaja, ilitembea kweli kweli, lakini ni raia tu kawaida, sio famous, hayuko katika celebrity wowote, sio celebrity wala nini, lakini hakuna kuwajibishwa. Umeona? Kwa hiyo ukifuata sheria za mtandao, kisheria kabisa za mtandao, wala wameenda kinyume na mtandao. BASATA wamemwajibisha kwa sababu ni msanii, yuko chini yao na amejisajili. Sawa? Lakini kuna sheria ya mtandao pia, kwamba umeenda kinyume na maadili na sheria za mtandao. Sheria vizuri. Kwa hiyo wote sheria zile zinawabana, yule binti na Babu Kisauji. Wote wanafanyaje? Sheria inawabana ya kimtandao. Lakini BASATA wamemwajibisha huko kwa sababu BASATA ni baraza la sanaa. Kwa hiyo yule kajisajili, sawa? Kwa hiyo wana haki ya kumwajibisha yule mtoto wao ambaye wamemsajili na wanamlea wao. Lakini pia sheria ya mtandao inambana binti.
Sawa, BASATA wamesha tafsiri sheria kwa maana kwamba wamemfungia Babu wa TikTok kwa kutojihusisha na muziki kwa kipindi cha miezi 6 sambamba na kulipa faini ya milioni 3. Nini ambacho Babu Kisauji anatakiwa afanye? Anatakiwa iliwe ni somo kwake, kwa maana kwamba ajifunze, akae kimya. Anatakiwa aende kwa BASATA walau aombe radhi kwa kitendo ambacho amekifanya, au anatakiwa alipe faini? Mtazamo wako ni upi kwenye hii?
Cha kwanza kabisa, mimi na imani walipomuita pale kwenda kupokea haki yake, aliweza kuomba msamaha pia. Lakini pia kikawaida inatakiwa yeye mwenyewe akae chini aweze kuomba radhi kwa mashabiki wake ambao wanamfuatilia, kwa sababu ana mashabiki wengi, mashabiki wengi wanamfuatilia, wataukosa ule uondo wake, wataukosa ule utamu wake ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ni haki yake yeye kuweza kufanya nini? Kuweza kuwaomba radhi mashabiki wake ili aweze kufanya vitu vizuri. Umeona bana. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Kikawaida sawa, kikawaida mimi naona ni sawa. Umeona, ni sawa kumwajibisha msanii, lakini pia inatakiwa wajue tabu ambazo anapitia msanii. Tusiende zaidi sana kwenye kuwajibisha wasanii. Umeona, hatujui tabu wanazozipata wasanii. Cha kwanza nataka ukae na wasanii. Ukishakaa na wasanii uweze kujua shida wanazopitia na vitu kama hivyo hapo. Umeona, msanii anaalikwa uswahilini, labda mfano kuna sherehe, umeona bana, anaalikwa, anaenda pale, kila mtu anataka kuonyesha kwamba mtu fulani ameweza kuingia katika sherehe yetu. Na kwenye sherehe kama vile kuna kibao kata, kuna matarumbeta, kuna nini, umeona bana, kutokana na yale mahadhi ya Kiswahili, mahadhi ya taarab, umeona. Kwa hiyo vitu kama vile kutokea ni kawaida. Mimi nachokiona mimi, adhabu ya miezi 6 wangeipunguza kidogo, alafu na milioni 3 iwe pale pale. Lakini hii miezi 6 ni mingi sana kwa msanii, inamuumiza. Yaani pale mwenyewe akikaa akijitathmini, anaona kabisa hii miezi 6 ni mingi mno. Mingi, utakuta hapo katikati ameshakula hela ya watu ya show. Umeona, mara show wapi, show wapi. Kwa hiyo inabidi zisimame zote hizo. Uone kama ni lawama kwa msanii kwamba wewe umekula hela yetu, kazi ufanye na huko ushapigwa pini, unafikiri inakuwaje? Yaani kisaikolojia inamharibu. Lakini hawezi kuionyesha wazi mbele za watu. Mbele za watu ataona tu kama nimekosea hivi, lakini akirudi mwenyewe ni person tayari inamchanganya. Huo ndio kweli.
Yes, huo ndio kweli, na jitihada za wazi kabisa tunazifanya kwa ajili ya kuweza kumtafuta Babu Kisauji ama Babu wa TikTok yeye mwenyewe, tuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwanza kuhusiana na adhabu ambayo wamepewa na Baraza la Sanaa nchini, kwa maana kwamba BASATA. Alafu pili ni kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa ndio chanzo cha yeye kumkuta adhabu hii, kwa maana kwamba ile video ambayo imevuja ama video ambayo ilikuwa imeshutiwa yeye akiwa amekaa kwenye kiti, alafu Kuna binti wa miaka 2000 kama mwenyewe alivyokuwa amedai akiwa anacheza juu yake kwenye mapaja yake. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama ulikuwa bado hujaiona hiyo video, ndio picha ama ndio kipande hiko ambacho nimekuwekea hapo juu, ndio chanzo cha BASATA kuweza kumfungia Babu Kisauji. Tunafanya jitihada za wazi kabisa kuweza kumtafuta Babu Kisauji tuweze kuzungumza naye, kauli yake tusikie kipi ambacho anazungumza mara baada ya video ile kuifanya na mara baada ya BASATA kuweza kumfungia. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usiache kusubscribe, lakini kubwa zaidi, mimi naona sio busara kuweza kumtukana Babu Kisauji ama kuweza kumtolea maneno machafu kuhusiana na hii video ama kuhusiana na makosa ambayo ameyatenda. Kubwa zaidi tuweze kumwombea aweze kulipa faini yake, kama kuweza kufanya content kwa usalama zaidi, ili mradi aweze kuendana na vile ambavyo sheria inatakikana. Bwana, hii ni Nyundo TV, thanks for watching.